Sikia, wewe ni kijana kadogo, penda penda uzinzi uzinzi ovyo ovyo, watoto wako wanakusumbua ovyo ovyo. Mtu mmoja akasema, watoto wangu wanasoma shule ya kimataifa. Kama wanasoma shule ya kimataifa, mbona wamekaa ndani unadhani kuku wa kisasa? Wapeleke kimataifa wapate kazi. Ingia ndani ya Yesu akugeuze uwe kiumbe kipya.
Amen.
Una utajiri alafu huna amani. Una utajiri huna furaha. Umejaa kiburi. Yesu akasemaje hapa? Tuendelee. Ukilishika neno lako unakuwa na uzima tele. Ehe. Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa unaweza kuuliza kwa nini alisema mtaifahamu kweli? Kwani walikuwa hawaijui kweli? Kweli waliijua, lakini hawakuitenda. Kama wewe hapo kweli unajua Mungu yupo, lakini matendo yako ni ya kishetani. Matendo yako hayafananishwi na unavyoishi. Kwenye nyumba za ibada unaenda, sio nakataa. Haleluya. Lakini inachomaanisha ni wale ambao watamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Yesu atawabadilisha kwenye tabia ya ukahaba.